Kumbe hukulidhania kwamba yule alikuwa ni mke wa mwanajeshi.
Nilipita mtaa mmoja wa Mbezi Beach kwa ndani ndani, ila siwezi nikataja mtaa gani. Nilipita kwa ndani ndani, nikawa nauza tu ice cream kila siku nikipita ice cream. Sasa kuna siku tu nikasikia ice cream, mara mimi nikaenda nafunguliwa geti, njoo ndani. Huyo mama yupo peke yake.
Wewe huko wewe ulikuwa ni mazoea yako lakini kupita kwenye
Niko mazoea yangu kupita kwenye mataa, kwa sababu sometimes ukiwa uelewi barabarani ubadilishe njia, napita kwenye mitaa. Kwa ndio hivyo alivyoniita ice cream, mimi nikopo sina akili hiyo kama yeye ana nia hiyo.
Alikuwa ni mama mwenye umri kama miaka mingapi?
Kama 30.
Miaka 30. Na wewe ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Mimi na umri wa miaka 23.
23. Ah, kweli ndugu yangu.
Kweli kweli mimi na 23.
Kwa hiyo mama miaka 30 kwa miaka 23. Kwa hiyo amekuzidi karibia miaka 7 hapa.
Kama miaka 7. Ni mama. Yaani jinsi alivyo ni mama. Kwa siwezi nikasema ni mdada kwa sababu jinsi alivyo ni mama, kwa ana watoto wanne. Ana watoto wanne. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe sina mtoto hata mmoja.
Ukawa unapita sasa nyumbani, mama akakuita
Akaniita. Alivyoniita ice cream, akanifungulia geti, nikaingia ndani. Nilipoingia ndani akaniambia njoo ndani huko kabisa sebleni. Nikaingia ndani sebleni.
nyumbani kwake.
Wala mimi sikujua, labda nikajua watu ndani kuna watu labda nao wanahitaji. Akaniambia njoo chumbani huko. Sasa nikamwambia mama, nije chumbani huko kufanya nini? Wewe njoo huku. Mimi nikaenda. So unajua ile kutaka hela unafanya biashara.
Hapo wewe unaingia ndani ukiwa una wasiwasi, lakini
Nina wasiwasi, naingia ndani na wasiwasi. Muingia ndani mara mama anaanza ananivuta nini. Nikamwambia mama, kwani unataka nini kwangu? Subiri tu nitakupa unachotaka, njoo basi.
ilikuwa ni mwaka huu huu.
Mwaka huu
Alikuwa ni mama ambaye alikuwa na familia.
alikuwa ana familia na kila nikopo nikipita naye ananunua pale ice cream. Sasa sikujua kwamba ni mke wa mwanajeshi. Mwisho wa siku
Na ningependa kufahamu kwamba alikuona nje ukiwa unapita ukiwa unauza ice cream, akakuita ndani, na yeye alikuwa na nia tofauti na wewe ulikuwa unadhania. Wewe kwa sababu unajua mwanaume ana nguvu kuliko hata mwanamke. Wewe haukutaka kutumia nguvu yoyote mradi uweze kujinasua kwa bi mkubwa.
Sometimes unaweza ukatumia nguvu afu ikaja kesi. Kwa hiyo nilimpushi tu kidogo kitandani, pushi kitandani, kila nikitaka kutoka nje mlango alifunga. Kwa ndio hivyo, kumbe mama alikuwa anahitaji mimi kimapenzi, sio kwamba alikuwa anahitaji ice cream, alikuwa anahitaji fanye tendo. Siku ya kwanza nilichomoa, nilimsukuma tu kidogo kitandani, nikaamua nitoke nje siku ya kwanza, na siku ya pili sikupita ile njia. Nikaendelea na biashara zangu. Niliporudi nyumbani nikawa kila nikifikiria yule mama ana hela, afu maisha yenyewe magumu, ana hela anaweza akanipa kila ninachotaka, kwa sababu aliniambia nitakupa kila unachokihitaji. Nikaamua siku ya tatu niende, kaacha kabisa biashara, nikaenda mwenyewe mwenyewe, nimeenda bila kuitwa.
Ukaenda mwenyewe.
So unajua mtu akiwa na hela mwanangu da, afu sisi maskini ndio hivyo, ukiwa na shida. Kwa nilivyoenda siku
Kwa hiyo utakwambia ulikataa, lakini ulivyorudi nyumbani ulikuwa unafikiria zile mali ambazo umezikuta pale nyumbani kwake.
na hiyo nyumba mwanangu, ukiangalia nyumba ya maana, ana mandinga, acha tu, lakini sema da. Ndio nilivyoenda siku ya tatu, nilivyoenda nikagonga hodi, akanifungulia mlango. Aliponifungulia mlango nikamwambia mama nimekuja. Umekuja hivi nini nini. Na tukaingia ndani, ingia ndani kafanya nini. Sasa namuuliza mama,
Kabla ya kufanya, kipindi unaingia ndani alikuwa hana familia, hakuwa hakai na watoto.
watoto walikopo bado ana.
Alikuwa hawapo.
Walikopo hawapo. Watoto walikopo hawapo. Yeye aliniambia kwamba watoto wamesafiri. Wamesafiri wameenda mkoani. Kwa ndio hivyo nilipoingia naye ndani fanya hivi, nikaja nikamuuliza mama tulipomaliza. Nikaja nikamuuliza mama, samahani, una mume? Mama akaniambia nini? Sina mume ila watoto nao. Watoto wapo wapi? Akaniambia watoto wamesafiri.
Ambia basi pa. Nikakaa karibia wiki.
Wewe hujastuka kwamba umeingia kwenye nyumba umekuta mali nyingi, magari, nyumba kubwa, hujastuka kama kuona huyu mama atakuwa labda yuko na mume, hujastuka kitu kama hicho?
Kustuka ipo. Unaweza kukuta je, kuna wamama wanaweza kukwambia kwamba sina mume, labda mume wake amefariki. Kwa hiyo sikutaka kumuuliza maswali mengi sana. Kwa hiyo ananiambia kwamba sina mume. Kwa hiyo nikaona hapa ni chance ambayo niliyopata. Kwa hiyo nilikaa karibia wiki. Karibia wiki nilikaa. Sasa siku sasa nikaona simu inaita. Simu yake inaita, imeandika mume wangu. Nikaamua, yeye alikuwa ameoga. Nikamuita, mama, simu inaita. Akaniambia ngoja nimalizie kuoga nakuja. Alipokuja ndo akapokea simu. Sasa kupokea alienda kuongea nje. Sasa sijajua alikuwa ameongea nini, lakini mimi niliweka moyoni.
Kabla tujakuja sasa kwa huyo ambaye amempigia, kwa siku ile ambayo ulifanya naye tendo, labda alikupa kiasi gani cha fedha?
Alinipa 100,000.
100,000.
Yeah.
Na wewe binafsi kwenye kazi zako unazozifanya 100,000 huwa unaipata baada ya siku ngapi?
Kwa mwezi, mpaka mwezi ufike. Mpaka mwezi ufike, yani uiweke weke ndo 100,000 unaweza ukaipata. Yeah.
Kwa hiyo siku hiyo uliona kama bahati.
Kama bahati, kwa sababu kila kitu nilichokuwa nahitaji, pamba nini nilikuwa napata. Pamba nini, jua nilikuwa nakula starehe nini, ndo hivyo unavimba kinyamwezi. Sasa
Kwa hiyo ukapata 100,000 kwa siku moja.
ndo hivyo kwa siku moja. Na kila nikiwa nahitaji kitu napata. Kila nikiwa nahitaji kitu napata, nikihitaji kitu fulani hiki mimi napata, kihitaji mama nataka niende shopping nini nguo mimi napata, vitu vidogo vidogo mimi napata. Yeah, kwa natoka naenda klabu, narudi, naenda naye klabu.
Unaenda naye. Kuogopa labda wewe umri wako ni mdogo, yeye ni mtu mzima.
Sikuogopa kwa sababu hiyo wasiwasi wote nilikuwa nimeondoa mbele ya pesa tena. Nilikuwa nimeondoa wasiwasi wote.
Kwa hiyo ukawa umeshazama sasa kwenye mapenzi na huyo mama.
Nilikuwa nimeshazama na nilikotokea kumkubali sana. Kaona hapa sasa katika malengo yangu ambayo nahitaji naenda kuyatimiza. Kwa mama alikuwa akashaniwekea kila kitu, akaniambia kwamba nitakununulia kiwanja nini kila kitu, nyumba nini. Je, nilikuwa namsikiliza hadi alikuwa ananiwekea ni kweli. Haya, alikuwa bado kidogo azitimize. Sema kuna kitu sasa ndo kiliharibu.
Kabla hatujaingia sasa kwenye hicho kitu ambacho kiliharibu hiyo nani yote, ulikuwa hauna mpenzi?
Nilikuwa naye. Ila tuligombana.
Uligombana kwa sababu gani?
Mambo tu kimaisha. Je, sometimes msichana usipomtimizia vitu vyake ambavyo anavihitaji anakuona ndio hivyo mpumbavu nini, hakuona una maana. Ndio hivyo wasichana, jua wasichana wazuri ambao mtu anahitaji kusuka, anahitaji kupendeza. Ndio hivyo. Ila tuligombana tu kwa vitu hivyo. Alikuwa anahitaji hela kusuka nini, mambo ya nguo nini. Hela mimi niko sina, na biashara zetu hizi changamoto tunazipata nyingi sana. Sometimes unaweza ukatoka hapo ukaenda barabarani ukauza tu kwa siku 10,000, hapo umepata hela ya bosi, bado ya kwako. Ndio hivyo.
Kwa hiyo baada ya kuwa naye biashara yako ya kuuza ice cream ukaachana nayo kabisa.
Niliachana nayo. Niliachana nayo kwa sababu niliona hapa nishapata ambayo malengo ambayo nahitaji naenda kuyatimiza. Niliachana nayo. Nilikuwa tu nakaa nyumbani nakula nalala, chochote ninachohitaji nilikuwa nakipata. Yeah.
Hai bwana, pole sana.
Asante. Asante sana.
Tukio sasa ambalo lilikuja likakupata mpaka na wewe ukaona hii sasa ni hatari, ambalo baada ya wewe kukutwa na mume wake sasa ndani, anaingia mzee, wiki moja uko ndani unapita na mke wa mtu, ilikuwaje?
Siku hiyo ilikuwa siku ambayo yani nisema hapa ni siku yangu ya mwisho. Siku yangu ya mwisho. Je, kufumaniwa na mke wa mtu mwanangu, da.
Pole sana.
Nisema ni siku yangu ya mwisho. So unajua huyu ni mwanajeshi. Alikuwa ameenda Kikazi, kiujeshi, kwa alimwacha mkewe.